Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat wa bifadlihi tatanazzalu alkhairatu walbarakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu almaqasidu walghayat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nashhadu annahu qad balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wajahada fillahi haqqa jihadihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala Ibrahima innaka Hamidun Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ijumaa iliyopita leo tutakumbuka vizuri, tulianza sisi vikao hivi tukasema kuwa maudhui hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuangalia majina ya Mwenyezi Mungu ni maudhui ina umuhimu mkubwa sana. Umuhimu wake katika kujenga imani zetu, kwa sababu imani inaongezeka, inapungua. Tukasema vile vile kuwa kujua majina ya Mwenyezi Mungu ni moja katika sababu za mtu kuingia peponi. Tukasema vile vile kujua majina ya Mwenyezi Mungu ni moja katika sababu mtu kumkaribia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa kipindi kilichopita, Jumaa iliyopita, tulisema kuwa mimi wala mwingine hakuna anayeweza kueleza kila kitu, maana yote ya majina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema vile vile kuwa mimi nitajaribu kuyakurubisha ile maana kwetu sisi ndio tuyatumie katika maisha. Mimi kwa leo ndio nitaanza jina la kwanza katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijataja jina lenyewe, kuna mambo yatajirudia katika majina yote nitakayokutaja mimi. Mambo matano atakuwa nikiyarudia kila wakati. Kila jina litakuwa na utangulizi. Kila jina nitataja limetajwa mara ngapi katika Qur'ani. Kila jina nitataja maana ya jina hilo katika lugha ya Kiarabu. Kila jina nitataja maana ya jina katika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maana yake na tafsiri yake. Hii sehemu ya nne ni muhimu sana katika msururu huu. Na jambo la mwisho, jina lile katika maisha yetu tutali apply vipi katika maisha, tutalitumia vipi jina lile katika maisha, tutalitumia vipi katika dua, tutalitumia vipi kumkaribia Mwenyezi Mungu. Mambo haya matano yatajirudia katika majina yote nitakayokutaja, nikianza na jina la leo. Nitataja jina, utangulizi wa jina, nitataja limetajwa mara ngapi katika Qur'ani, nitataja maana lile jina katika lugha, nitataja jina lile katika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, na nitataja jina lile katika maisha yetu. Na pengine inawezekana sana nikatoa mifano katika jina moja ama lingine, nikatoa kisa katika jina moja ama jina lingine. Mambo haya yanaweza yasijirudie, lakini mambo haya matano yatajirudia katika majina yote tutakayokuanza kuyasoma, likianza na jina la leo. Utangulizi wa jina la leo, mimi nataka kusema kuwa hili ndilo jina mashuhuri sana katika majina yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika utangulizi nataka kusema kwamba jina hili la leo ndilo jina lililotumika sana katika Qur'ani kushinda majina yote. Mimi kuna mambo nitayataja yana umuhimu sana katika imani. Jina hili ndio lililotajwa sana katika Qur'ani. Na ukifungua Qur'ani, peji yoyote ya Qur'ani ukifungua, utakuta kuna jina ama majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyosema sisi kuwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya yanatufanya tuwe karibu na yeye, mimi nitajaribu kuyakurubisha maana kwetu sisi. Vile vile kama tulivyosema kwenye utangulizi kwamba majina haya itakuwa ni sababu sisi kumwomba Mwenyezi Mungu.
Nitataja baadhi ya dua za kumwomba Mwenyezi Mungu katika baadhi ya majina. Kama tulivyosema kwenye utangulizi vile vile kwamba kumjua Mwenyezi Mungu ni sababu ya kuingia peponi, hilo nitajaribu kuliweka wazi kwetu sisi. Jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo tutaanza nalo leo ni jina ambalo ndio mashuhuri kwetu sisi sote, kwa Waislamu na imagine hata kwa wasiokuwa Waislamu, jina hili walijua la Mwenyezi Mungu Subhanahu. Jina ambalo tutaanza nalo leo kulieleza kwa kiasi atakachokuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu, ndilo jina lililotajwa sana katika Qur'ani na katika sunna za Mtume alayhi salatu wasallam. Mimi nikitaja sunna namaanisha hadithi zake, namaanisha vitendo vyake, namaanisha mambo yake aliyoyafanya. Hili ni jina ambalo limetajwa sana katika Qur'ani, limetajwa sana katika sunna. Na ukifungua Qur'ani peji moja ama pili ama tatu, utakuta kila peji katika Qur'ani, kila ukurasa katika Qur'ani utakuta kwamba kuna jina moja ama mawili ama zaidi. Ima lile jina limerudiwa ama ni jina jipya Mwenyezi Mungu amelitaja katika Qur'ani. Jina hili ndugu zangu ni jina maarufu sana, jina la Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndilo jina ambalo mimi nimeona nina wajibu mimi kuanza nalo, na nitaeleza sababu kwa nini. Kabla al-Aziz, kabla at-Tawwab, kabla as-Sami', kabla al-Basir, kabla an-Nasir, jina la kwanza mimi nina wajibu kumweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jina hili Allah limetajwa kwenye Qur'ani mara 2697. Narudia hesabu hiyo. Jina Allah Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amelitaja kwenye Qur'ani mara 2697. Bali nikichimbua zaidi, jina Allah Mwenyezi Mungu amelitaja kwenye Qur'ani kwa dhumma mwisho Allahu mara 980, na amelitaja yeye mwenyewe kwa fatha Allaha mara 592, na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja Allahi kwa kasra mara 1125. Ukizisabu zote hizo ndio inakuja mara 2697. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neno Allah ni herufi tatu peke yake, ni alif, ni lam, ni ha. Kwa wale wanaojua Kiarabu, wale walikuwa na madrasa, neno Allah ukiliangalia ni herufi tatu tu, zimerudiwa rudiwa tu, ni alif, ni lam, ni ha. Na maajabu ya herufi tatu hizi ambazo zimetengeneza neno Allah, herufi tatu hizi hizi ndizo lililotengeneza neno la ilaha illa Allah. Yani ile la ilaha illa Allah ni herufi tatu peke yake, ni alif, ni lam, ni ha. Hapa hakuna mim wala ain wala ghain wala herufi nyingine. Neno Allah katika lugha ya Kiarabu, wale waandishi wa lugha ya Kiarabu wanasema neno Allah limetokana na neno kitendo alaha. Kila neno katika kila jina katika majina ya Mwenyezi Mungu tutajaribu kuonyesha kwenye lugha limetoka wapi, ndio iwe rahisi. Na alaha katika lugha ya Kiarabu inamaanisha mtu anayefaa kunyenyekewa, inamaanisha anayefaa kunyenyekewa, inamaanisha anayefaa kutukuzwa, inamaanisha anayefaa kusujudiwa, inamaanisha anayetukuzwa na moyo katika lugha ya Kiarabu alaha. Na jina hili Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe ndio amejiita kwa jina hili Allah.
Sasa hivi nitaanza kueleza ni nini maana ya Allah. Allahu Akbar, hili jina kubwa sana. Waandishi wa majina ya Mwenyezi Mungu wanasema neno Allah lina maana zinazofuata. Maana ya kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ndiye anayefaa kuabudiwa, ndiye anayefaa kuabudiwa. Kwa nini yeye ndio anayefaa kuabudiwa? Kwa nini yeye ndio anayefaa kutukuzwa? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa nne. Sifa hizi nne, ndugu zangu, ndizo sababu za sisi kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sifa hizi nne za Mwenyezi Mungu alizonazo ndizo sababu yeye Mwenyezi Mungu akawa Allah Subhanahu. Sifa hizi nne ndizo sababu sisi tunamwabudu yeye peke yake, hatumshirikishi. Sifa hizi nne ndizo sababu sisi Waislamu tunaweka nyuso zetu chini kwa sababu yake. Sifa ya kwanza ni sifa ya kuumba, kwamba Mwenyezi Mungu ni Khaliq. Sifa ya pili ni sifa Mwenyezi Mungu ni Raziq, anayeruzuku. Sifa ya tatu kwamba Mwenyezi Mungu ni Mudabbir, ndiye aliyeiumba hii dunia, ndiye anayeipeleka hii dunia. Sifa ya nne ni kwamba yeye ndio mwenye uwezo, al-Qudra. Sababu hizi nne ndizo sababu zilizofanya sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu, ya kuumba, ya kuruzuku, ya kuipeleka hii dunia inavyokwenda, tunaiona dunia ambayo kwamba hatuioni, na kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo. Katika majina ya Mwenyezi Mungu kuna jina Al-Qadir, tutakuja kulisoma baadaye. Sasa waangalie wale miungu mingine ya batili yote ile, haiwezi kuumba, haiwezi kuruzuku, haiwezi kuipekesha hii dunia, wala haiwezi kufanya chochote. Ndio ikawa ile ni batil, ni ibada batil. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amesifika na sifa hizi nne za msingi. Ana sifa nyingine Allah Subhanahu, lakini hizi ndizo za msingi. Kwa sifa hizi nne za msingi ndizo sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu, maana ya kwanza ni kwamba yeye ndio anayefaa kuabudiwa kwa haki Subhanahu, kwa sababu amemiliki sifa hizi nne, ndio yeye akawa Allah Subhanahu. Maana ya pili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuabudiwa kwa haki, na yeye ndio anayetukuzwa na nyoyo, na yeye ndio sisi tunanyenyekea mbele yake, lakini tunanyenyekea kwa mapenzi, tunanyenyekea kwa utukufu, tunanyenyekea kwa kutii amri yake, na tunanyenyekea kwa kujisalimisha mbele yake. Narudia maneno hayo muhimu. Maana ya pili ya kwamba maana ya Allah Subhanahu ni kwamba yeye ndiye mwenye kuabudiwa kwa haki. Ili ya kwanza ilikuwa yeye ndiye mwenye kuabudiwa na sifa nne, lakini hii Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuabudiwa kwa haki, na yeye tunamwabudu kwa kunyenyekea mbele yake, lakini kunyenyekea kumeshikana pamoja na mapenzi. Tunanyenyekea ikiwa tumeshikana na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu, tumejisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu lao atamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala akijisalimisha, akimtii Mwenyezi Mungu, hapo kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo ndo atakuwa amefikia daraja inavyotakiwa. Na polepole tutakuwa tukijifundisha vitu vipya katika maudhui hii kubwa na tukufu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu. Itabidi nitaje maneno kwa lugha ya Kiarabu. Wanavyuoni wanasema huwa almustahiqu lilibada almaluh alladhi tu'azzimuhu alqulub wa takhdha'u lahu Wa ta'buduhu an mahabbatin wa ta'dhimin wa ta'atin wa taslimin. Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayefaa kuabudiwa, almaluh, anayetukuzwa Mwenyezi Mungu subhanahu, alladhi tuadhimuhu alqulub, nyoyo zinanyenyekea mbele yake, wa takhdha'u lahu, na zinakuwa nyonge mbele yake, wa ta'buduhu, na mnamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini an mahabbatin, kumpenda Mwenyezi Mungu subhanahu, wa ta'dhimin, na kumtukuza Mwenyezi Mungu, wa ta'atin, na kumtii Mwenyezi Mungu, wa taslimin, na kujisalimisha. Mambo haya manne ni ya muhimu ndugu zangu katika kumwelewa Allah subhanahu. Mtu ikiwa hajamuelewa Mwenyezi Mungu katika ibada zake, basi anafaa ibada yake ishikane na mambo haya manne: mahabba, ta'dhim, taa na taslim. Jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala, jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala ni lake yeye peke yake Mwenyezi Mungu. Bali sisi tunaamini kwenye dini kwamba ni haramu mtu kutumia jina hili Allah kwa kiumbe ama kitu ama mahali ama jambo lingine. Jina hili ni la Mwenyezi Mungu peke yake subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe ndo amejiita Allah, bali ni haramu mtu kulitumia jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtu ama kiumbe mwingine ama mnyama ama sehemu ama mfano wake. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Taha aya 65, Rabbu samawati wal ardh wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadati hal ta'lamu lahu samia. Mwenyezi Mungu anasema aya hiyo, nairudia tena, Rabbu samawati wal ardh wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadati hal ta'lamu lahu samia. Mwenyezi Mungu anasema Suratu Taha, Mwenyezi Mungu ndiye yule mlezi wa ardhi na mbingu, wama bainahuma, na zilizomo kwenye ardhi na mbingu, fa'budhu, basi muabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio aliumba ardhi na mbingu. Sifi sasa tumesema kuna sifa ya kuumba, ndio anasema rabbu samawati wal ardh fa'budhu wastabir liibadati, na ufanye subra katika kumwabudu. Alafu ya mwenyewe Mwenyezi Mungu anauliza hal ta'lamu lahu samia, ushasikia Allah mwingine? Samii kwenye lugha ya Kiarabu ni yule mtu mnayefanana naye kwa jina. Mimi naitwa Abdullah. Abdullah kama mimi atakuwa samii wangu. Mtu anaitwa Isa, Isa mwingine atakuwa samii. Kiswahili tunasema huyu ni somo yangu. Ile somo yangu inatokana kwenye lugha ya Kiarabu samii, munafanana katika majina. Muhammad, ule Muhammad mwingine huyu ni somo yangu, Muhammad kama mimi, huyu ni Ali kama mimi, huyu ni Ibrahim kama mimi. Ila Allah subhanahu mwenyewe anasema hal ta'lamu lahu samia, ushasikia mwingine anaitwa Allah subhanahu? Hakuna. Ndio tukasema ni haramu jina hili Allah kulitumia kwa kiumbe kingine. Jina hili ni lake yeye peke yake subhanahu, Allah subhanahu. Na viumbe vikimsabih Mwenyezi Mungu, vikimtukuza Mwenyezi Mungu, huwa vinamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye Ijumaa iliyopita sisi tulisema kwamba kila kitu kinamsabih Mwenyezi Mungu, na hiyo aya nitaitaja tena hivi sasa. Sasa vile viumbe vikimtukuza Mwenyezi Mungu vinamtukuza Allah subhanahu. Mwenyezi Mungu anasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Hiyo ni Suratul Isra aya 44. Neno Allah subhanahu wa ta'ala, jina Allah subhanahu wa ta'ala ndilo jina linalompatia mtu hisia za imani na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Si tulisema hivi sasa Ama vile tulisema kipindi kilichopita, Ijumaa iliyopita, kwamba tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa majina ya Mwenyezi Mungu haya Subhana. Sasa wanavyoni wanasema jina Allah Subhana ndilo jina ambalo kwamba waumini wanalitumia kumkurubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio likawa mashuhuri, ndio likawa linajulikana sana, na ndilo jina Mwenyezi Mungu alilotumia kwenye Qur'ani mara nyingi kama yeye mwenyewe alivyotuelezea. Hata wasiokuwa waumini wanaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba. Sisi hivi sasa tumetaja sifa nne za kufanya, za sifa ambazo kwamba tulisema Mwenyezi Mungu anazo, yeye ndo akawa Allah, yeye ndo akawa anaabudiwa. Miongoni mwao ni kuumba. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Zumar aya 38, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardh la yaqulunna Allah. Lau utawauliza wale wasiokuwa Waislamu, ni nani aliyeumba ardhi na mbingu, ama mbingu na ardhi, kama ilivyokuja kwenye Qur'ani, imetajwa mbingu kwanza, pia mimi nasema mbingu kwanza. Man khalaqa samawati wal ardh, nani aliyeumba mbingu saba na ardhi? La yaqulunna Allah, watasema ni Allah subhanahu ndiye aliyeumba. Hapa Nairobi mwezi mmoja uliopita kuna kijana alikuja kutamka shahada. Darasa hii itatufundisha, itanifanya mimi nitaje visa kadhaa ambavyo nimeviona, nimezisikia nilipokuwa natayarisha maudhui hii. Mimi natoa kisa cha hapa cha mwezi mmoja uliopita. Kuna kijana alisilimu hapa Nairobi, hakuwa Muislamu. Alipotamka shahada, alipoulizwa sababu kwa nini wewe umetamka shahada, alisema hii. Alisema mimi natamka shahada kwa sababu nimekuja kujua kuwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba ardhi na mbingu. Ikiwa huyu ndiye aliyeumba ardhi na mbingu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayefaa kuabudiwa, ndio mimi nikaja nikatamka shahada. Na sisi hatuwezi kuona ukubwa wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sisi hatuwezi kuona utendakazi wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tutaona baadhi yake katika majina haya Mwenyezi Mungu, miongoni mwao jina hili la leo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Taha aya 115, wala yuhituna bihi ilma. Ihata kwenye lugha ya Kiarabu ni kukieleza kile kitu chote. Hiyo ndio ihata, kukieleza ukikizunguka katika maelezo. Sasa hakuna anayeweza kueleza jina la Mwenyezi Mungu Allah, wala hakuna anayeweza kumweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu. Sasa neno Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi wala mwingine hakuna anayeweza kwa aya hii. Mwenyezi Mungu anasema wala yuhituna bihi ilma. Na hii ilmu ambayo kwamba sisi mimi naiweka mbele yetu hapa na mbele yenu ya kueleza jina Allah leo, ile sehemu ndogo ninayoeleza yeye mwenyewe Allah ndo ameiweka wazi katika jina hili Allah na majina mengine. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima sha. Hii aya iko kwenye, ni sehemu ya aya kwenye surat, kwenye Ayatul Kursi, Suratul Baqara. Mimi najua kwenye majumba yetu kuna Ayatul Kursi. Mimi naelewa kwenye magari kuna Ayatul Kursi. Mimi naelewa kwenye sitting room zetu kuna Ayatul Kursi. Ofisini kuna Ayatul Kursi. Kwenye simu kuna Ayatul Kursi. Watoto wamehifadhi Ayatul Kursi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwenye sehemu ya hiyo, wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima sha, wala hakuna anayeweza kueleza ilmu ya Mwenyezi Mungu ila ile ilmu ambayo kwamba yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ameitaka. Hiyo ni Suratul Baqara aya 255. Na maisha yetu sisi yote ya uhai, mimi niko kwenye jina Allah peke yake mpaka sasa, kwenye maana jina neno Allah nitaja maana mbili.
Maana ya kwanza tumesema yeye ndio mwenye kuabudiwa. Maana ya pili ni kwamba yeye ndio mwenye kuabudiwa kwa haki. Alafu ndo nikataja baadhi ya maana ya neno Allah. Wanavyuoni wanasema kwamba maisha yetu sisi yote, uhai wetu, kufa kwetu na yale tunayoyafanya sisi tunayafanya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Mimi najua hivi sasa wengine washaimaliza hii aya, lillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu anasema kul inna salati, swala ni ibada zangu. Ndio maana swala kwenye hii aya sio swala ya mara tano, la, swalati ibada zangu zote, wa nusuki, na yale mambo ambayo mimi nafanya kule Maka nikienda nusuk, wa mahyaya, na uhai wangu wote, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin. Mimi nafanya yote haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kule mwanzo mimi nimesema leo kwamba neno Allah ni herufi tatu, ni alif, lam na ha, na hizi herufi tatu ndio iliyotengeneza la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid. Sasa hii kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, kwa nini mtu akiingia kwenye Uislamu tunamwambia asema ashhadu an la ilaha illa Allah na Muhammadar Rasulullah, tunamtamsha kalimatu tauhid? Ni kwa sababu kalimatu tauhid kuna mambo manne. Jambo la kwanza kuna at-tasbih. Tasbih maana yake ni kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu. Jambo la pili kwenye kalimatu tauhid, kwenye ile la ilaha illa Allah, kuna tahlil, kwamba Mwenyezi Mungu ndio ahlun, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio anaifaa kuwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu. Jambo la tatu kuna at-tamjid, kumpatia sifa ya Mwenyezi Mungu ya kwamba yeye ndio ana sifatul majd. Al-Majid ni jina tutaliona baadaye. Na sifa ya nne al-ubudiyya, sifa kwamba yeye ndio anayefaa kuabudiwa. Yote haya ni kuna jina la Allah Subhanahu, kwamba Allah, jina Allah ndio lililobeba at-tasbih, ndio lililobeba at-tahlil, ndio lililobeba at-tamjid, ndio lililobeba al-ubudiyatu lillahi subhanahu wa ta'ala. Na kwa jina Allah sisi ndio tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mtu asema mimi namuomba Allah, mimi nitakushtaki kwa Allah, mimi najua Allah ananiona. Sisi tunalitaja Allah sana kwa sababu wanavyoni wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ismullahi al-azam, ndilo lile jina tukufu kabisa katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ismullahi al-azam, ukiangalia hadithi za Mtume ni Allah na majina mengine matano ambayo tutakuja kuyataja baadaye. Mtume anasema kwenye hadithi iliyopokewa sahihi na Imam At-Tabarani na Ibn Majah, hadithi ilipokewa na Abu Umama, Mtume anasema ismullahi al-azam fi suwarin min al-Qur'ani thalath. Jina ismullahi al-azam, jina Allah subhana ndio ismullahi al-azam lililotaja katika sura tatu sura za Qur'ani. Sura tatu hizo ni Suratul Baqara na Suratu Ali Imran na Suratu Taha. Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu aliposema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, vile vile kwenye Suratu Ali Imran na aya tatu, wa anatil wujuhu lilhayyil qayyum, mpaka mwisho wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ndilo jina lililomaanisha sifa zote za ukamilifu za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ndilo jina lililokamilisha sifa zote za uzuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndilo jina lililomaanisha sifa zote za ukamilifu na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Wanavyuoni wanasema Allah ismun lisahibihi Kullu kamal. Allah ismun lisahibihi kullu jamal. Allah ismun lisahibihi kullu jamal, kullu jalal. Allah ismun lisahibihi kullu kamal. Allah ismun lisahibihi kullu jamal. Allah ismun lisahibihi kullu kamal. Jina hilo ni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake lililomaanisha maana hizo tatu: jamal, jalal na kamal. Na yeyote ambaye kwamba ana hamu, yeyote mwenye ugonjwa, yeyote mwenye shida, yeyote anayetaka raha, yeyote anayetaka rahma, yeyote anayetaka baa ziondolewe katika maisha yake, anatumia jina la Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu. Wanavyoni wanasema duau thanain wa ibadatin wa duai mas'alatin wa talab, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Allah, duau thanain, kumsifu Mwenyezi Mungu, wa ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu, wa dua, kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini duau mas'alatin wa talab. Na wanadamu wote wameamrishwa wamwabudu Allah na hawafai kumshirikisha na yeye chochote. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Sisi tumeamrishwa, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, wama umiru illa liyabudu llaha, ila wamwabudu Allah Subhanahu, mukhlisina lahu ddin, wamfanyie Mwenyezi Mungu ikhlasi katika ibada zake. Na neno Allah, mitume yote Mwenyezi Mungu amewatuma duniani, kazi yao kubwa ni kuja kuwaambia watu kuhusu Allah peke yake. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Anbiya aya ya 25, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Hatujamtumiliza mtume mwingine kabla yako ila tunampelekea wahi tukimwambia wa kuabudu wasimwabudu mwingine ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunatakiwa tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, Allah kila wakati, na hasa wakati wa shida. Na sisi tunatakiwa tumjue Mwenyezi Mungu wakati wa raha, ndiyo yeye Mwenyezi Mungu atujue wakati wa shida. Mtume anasema kwenye hadithi sahihi, ta'arraf ila Allahi fi raha ya'rifka fi shidda. Hii ni hadithi kubwa sana. Mtume anamwambia sahaba wake, mjue Mwenyezi Mungu wakati wa raha na yeye atakujua wakati wa shida. Na mimi nitatoa mifano miwili, Firaun na Yunus. Mfano wa Firaun na mfano wa Yunus. Firaun ilifika wakati alipokuwa anaangamizwa na maji, alipoona kwamba sasa ataangamia, aliamini, alifuata dini ya Mtume Musa alayhi salam. Na tena hakuamini mara moja, aliamini mara tatu kwenye wakati mmoja. Akasema la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Alisema la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, Mungu leo banu Israil, wa ana minal muslimin, na mimi ni Muislamu. Lakini imani yake ilikataliwa ni kwa sababu huko nyuma hakumwabudu Mwenyezi Mungu, huko nyuma hakumjua Allah subhanahu. Sisi tunatakiwa tumjue Allah wakati wa raha, Ndio Mwenyezi Mungu atujue wakati wa shida, hata kama hatumuombi, wallahi atatujua. Mimi natoa mfano wa pili sasa wa Mtume Yunus. Mtume Yunus alayhi salam vile vile alipokuwa kwenye shida kwenye bahari, kama alivyokuwa Firaun kwenye maji, aliangamizwa Firaun kwenye maji, na Yunus alikuwa kwenye maji. Lakini Mtume Yunus aliposema la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fanajainahu min algham, akatolewa kwenye ile shida aliyokuwa nayo. Ni kwa sababu Yunus alayhi salam alimjua Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa shida, wakati wa raha. Mwenyezi Mungu akasimama na yeye wakati wa shida, akamuokoa kwenye tatizo alilokuwa nalo. Hiyo Suratul Anbiya aya ya 87. Nitaje ukubwa wa Mwenyezi Mungu peke yake alivyoangamizwa Firaun. Katika majina ambayo tutasoma sisi ni jina Al-Jabbar, ni jina Al-Qadir ama Al-Qadir ama Al-Muqtadir, yote yametumiwa haya kuonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Firaun, kuangamizwa kwa Firaun. Kabla Firauni hajaangamizwa, alikuwa akiwachukua wale watoto wa Banu Israili akiwachinja, akiwatupa kwenye mto wa Nili, akiwaangamiza kwenye maji. Mtoto alikuwa ile uamuzi wa Firaun, ile amri ya Firaun, alivyoamua Firaun ni kwamba ikiwa mwaka huu watoto watauliwa wa kiume wa Banu Israili, mwaka ujao hawatauliwa. Ndio Harun akawa mkubwa wa Musa kwa mwaka, kwa sababu Harun alizaliwa kipindi ambacho kwamba watoto hawauliwi, lakini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala akataka kumwonyesha Firaun kwamba Musa huyu atazaliwa ule mwaka ambao kwamba wewe unatoa amri watoto wachinjwe na watupwe kwenye maji, na Musa hatatupwa kwenye maji na wewe ndio utamlea. Sasa Mwenyezi Mungu anaonyesha utukufu wake kwamba yale maji ambayo kwamba yeye alikuwa akiwachinja watoto Banu Israili akiwatupa kwenye maji, ndiyo njia ile ile Mwenyezi Mungu alitumia maji kumwangamiza nayo Firaun, kuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mweza wa kila kitu. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi tunaamini katika akida yetu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Allah ni yule Allah ambao kwamba yuko kwenye ardhi na yuko kwenye mbingu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Allah tunaamini yuko kwenye ardhi na yuko kwenye mbingu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Zukhruf, wa huwa alladhi fi samai ilah wa fil ardi ilah wa huwa alhakimu alalim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Allah, ni yule ambao kwamba yuko kwenye mbingu, kwenye samaa, na ni yule ambao kwamba yuko kwenye ardhi. Wa huwa alhakimu alalim, na yeye Mwenyezi Mungu ana hikma, na yeye Mwenyezi Mungu ni alim. Haya ni majina tutakuja kuyatumia baadaye. Kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nataja mambo mawili muhimu sasa nikimalizia. Kumjua Mwenyezi Mungu kama nilivyosema, kumjua Mwenyezi Mungu wakati wa raha, ili yeye Mwenyezi Mungu asimame na sisi wakati wa shida. Mtume, hadithi ilipokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhu, Mtume anamwambia Ibn Abbas, ya ghulam inni uallimuka kalimat, mimi nakufundisha maneno kidogo. Ihfadhillaha yahfadhka, mhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tijahak, mhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta mbele yako. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, ukimuomba muombe Mwenyezi Mungu, ukiomba msaada omba msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hadithi ndefu, lakini siku ya siku tutakuja kuieleza insha Allahu Ta'ala. Jambo la pili, anayeamini kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayefaa kuabudiwa kama tulivyosema kule mwanzo, Anayeamini kwamba Allah ndo anayefaa kuabudiwa na akaamini kwamba Muhammad ni mtume wake, lakini kwa imani, basi mtu huyo asubuhi na jioni mara nne, basi mtu huyo anapata cheo kikubwa, inakuwa yeye anatolewa peponi, ataka Allahu minan nar. Anaiamini Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndiye mwenye kuabudiwa kama tulivyosema kule mwanzo, na kwamba Muhammadan abduhu wa rasuluhu, atatolewa motoni. Mtume anasema, hadithi ilipokewa na Abu Daud, ilipokewa na Anas, mwenye kusema hina yusbih au yumsi, Allahumma inni asbahtu ushhiduk wa ushhidu hamalat arshik wa malaikatak wa jamia khalqik annaka anta Allah la ilaha illa ant wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk a'taqahu Allahu minan nar. Mwenyezi Mungu atamuokoa, atamtoa katika moto wa Jahannam. Mwenye kusema mambo hayo mara nne. Hivi sasa kipindi kilichopita nilisema kwamba maudhui hii itatuonyesha dua ambazo kwamba ima tunazijua faida yake ama hatuzijui. Inawezekana sana kwamba dua hii si tumesema kwenye sbah, kwenye dua ya sabah na masaa, lakini leo tumejua faida yake. Mtume anasema mwenye kusema Allahumma inni asbahtu ushhiduk wa ushhidu hamalata arshik wa malaikatak wa jamia khalqik annaka anta Allah la ilaha illa ant wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk a'taqahu Allahu minan nar. Mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtoa mtu huyo kwenye hisabu ya kuingia moto. Hadithi imepokewa na Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala. Mimi namalizia kwa kuwakumbusha mambo muhimu kwa kipindi cha leo. Kuwa leo ni sehemu ya kwanza jina Allah. Sehemu hii nimefika nusu jina Allah, nitakuja kukamilisha kipindi kinachofuata ama kikao kinachofuata. Lakini tumejifundisha sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neno Allah limetajwa kwenye Qur'ani mara 2697. Tumejifundisha vile vile kwamba Allah maana yake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayefaa kuabudiwa kwa haki. Tumejifundisha vile vile kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ana sifa nne ndizo zilizofanya yeye akawa Allah: kuumba, kuruzuku, kuipeleka hii dunia kwa amri yake, na kwamba yeye ana uwezo wake ambao hauna mpaka. Vile vile tumejifundisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi tukimwabudu ibada zetu zinavaa zishikane na mambo manne: mahaba, taadhim, taa na kujisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila kitu kinamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata wale wasiokuwa Waislamu vile vile wanaamini kwamba Allah ndiye aliyeumba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba. Mimi leo nasimama hapa, lakini insha Allah tutakuja kukutana kipindi kinachofuata, niendelee na sehemu ya pili ya Allah. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.